Hujambo Mtanzania, hii ni Mkombozi Digital na mimi naitwa Hateta Dailan na hii ni Mkombozi Digital. Siku ya leo ni siku ambayo itakumbukwa kwenye historia ya filamu. Dada, shangazi, bibi, mama Grace Mapunda ni moja kati ya waigizaji nguli kabisa na wakongwe kwa tasnia hii ya filamu. Ameigiza na baadhi ya wasanii nguli na wengine sasa ni marehemu, akiwemo Steven Charles Kanumba na wengineo kina King Majuto na baadhi ya wasanii mbalimbali ambao sasa hivi bado wako hai, tuko nao kwenye tasnia hii, kwenye dunia hii. Leo tumempumzisha mama yetu Grace Mapunda. Tulianza pale nyumbani, baadaye akafanywa ibada pale kwenye viwanja vya Readers na baadaye akapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kinondoni. Hii ni historia mpya kabisa imeandikwa katika familia yake. Ni moja kati ya mama, ni bibi, na ni mtu muhimu na nguzo kwenye familia. Leo hii amelala, si familia tu, hadi taifa na filamu kwa ujumla. Na kupitia Mkombozi Digital tumekupa matukio mbalimbali. Tunaanza mwanzo hadi mwisho tulipopumzisha Grace Mapunda. Ni mama, baadhi ya viongozi mbalimbali wa siasa walikuwepo pale Leaders pamoja na wasanii mbalimbali. Tazama jinsi mwanzo mwisho tukio zima la kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele mkongwe gwiji Grace Mapunda. Mimi naitwa Teta Dailan. Tazama.
Anzia pale, nenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, naomba sasa wataalamu wetu waushushe mwili huu kaburini.
Mwili wa mpendwa wetu Grace Vincent Paul Mapunda. Tutaonana baadaye. Lale salama, nenda kapumzike. Mungu umeimaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe
Inampasa mchana huu awepo bungeni. Kwa hiyo kwa umuhimu mkubwa wa kumwaga mpendwa wetu yupo hapa, lakini tutajitahidi kadri ya muda ambavyo anakwenda. Karibu sana Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa.
Tisho mengi, tuna timu Mafanikio wako hapa, lakini pia tunakuwa na umoja mwingi ambao marehemu alikuwa akifanya kazi na watu mbalimbali na alimalizia timu Mafanikio. Kwa hiyo kaka yangu Steve Nyerere utakuja baada ya hapa, alafu baada ya hapo
Au kwa namna moja au nyingine wameweza kuungana na familia katika kipindi hiki cha msiba. Neno letu linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18, nasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mungu.
Tunaelekea kwenye zoezi zito. Kwa hiyo elekezo kidogo pale, utakapomaliza basi meza kuu tutaanza kuelekea kwenye zoezi zima la kuaga mwili. Ndugu zangu, tunaendelea kuwashukuru na kutoa pole ndugu zetu wote ambao tumeendelea kuwasili hapa na kuwa nasi toka tumeanza msiba huu ulipotokea mpaka sasa. Tunasema
Anachofanya Grace Mapunda anachofanya na Bi Mwenda ni tofauti. Anachofanya Grace Mapunda na Johari ni tofauti. Kwa hiyo Grace Mapunda anavaa viatu vya aina mbalimbali katika kazi zake za sanaa. Nasema huhusika, anavaa husika mbalimbali. Akikita kama mama basi unavutika, unasema kama kweli ni mama. Akikita kama bibi na umri wake ambao umeenda, na kaanza toka akiwa kijana mpaka leo hii amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo katoka kwenye ujana mpaka mama mpaka bibi. Kwa hiyo tumeona utofauti alipoanzia mpaka alipofikia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yuko sawa. Tumepoteza mtu.
Kwa familia.
Familia ya Grace Mapunda anasema kwamba niwape pole tu kwa sababu wamempoteza mtu muhimu. Huenda huko nyuma kuna mlolongo mkubwa sana ambao anasaidia. Na tunawapa pole kwa kumpoteza mtu muhimu. Kwa hata sisi wasanii pia tumempoteza mtu muhimu, ila na imani wanaumia zaidi ni kwenye familia yake, kama kaacha watoto.
Kwenda kupeleka
Ah, ndugu yangu wewe tajiri. Ah, basi naye yule. Faida. Salama. Upo na Ibra juu hapo. Ibra. Ibra.
Wanakamati ambao mnahusika na ubebaji wa jeneza, tafadhali tunaomba kuwasili hapa. Asante MC wangu Mwakajumba kwa kuruhusu hili tuendelee kutumia ili kuweza kumpumzisha mama yetu Grace Mapunda. Naomba turatibu mwili wa namna gani utapita sasa tuweze njia. Tunaomba njia kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu Grace Vincent Paul Mapunda. Tunaomba njia tafadhali. Tunaomba njia, lakini wakati huo pia niseme tuendelee kuwa watulivu kwa sababu tunaingia kwenye ibada ya mwisho.
Yule pale.
Tunaingia kwenye ibada ya mwisho. Tunaomba mwili unawasili, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu, tunaomba space. Tunaomba space. Tunaomba space. Tunaomba space. Tunaomba space. Tunaomba space. Nenda salama Grace Mapunda.
Yona damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii nikiri na kudhi haya si makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nili mtupu nishike, nili mnyonge nishike, nili chafu naja ni.
Makosa aliyofanya wengine au makosa aliyofanya baba yako au makosa aliyofanya mama yako, na wewe usiendeleze makosa hayo, yatengeneze, anzia pale, nenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Baada ya kusema hayo, naomba sasa wataalamu wetu waushushe mwili huu kaburini.
Grace Hussein Paul Mapunda tutaonana baadaye. Lale salama, nenda kapumzike. Mungu umeimaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe mwezi wa 7 mwaka 2008 na leo unaondoka. Nenda Grace, watakulilia familia yako, watakulilia yako mwandishi Rashid Abdalla atakulilia mwandishi wako, mabosi zako, Azizi, familia ya uigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari, mchungaji, tunaenda tuendelee na ibada.
Sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe,
Pamoja katika atena iongo
niongoze safari
ele
mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe
mulango pamoja
pamoja na wewe pamoja na wewe.
pamoja.
Tazama kaburi.